Mheshimiwa wawekwa wakfu mnaokuwa hapa, Mheshimiwa makatekista, viongozi, walei katika ngazi mbalimbali na waamini nyote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tumefikia mwisho wa ziara yangu niko nayo hapa tangu siku ya Alhamisi. Ingawa hatujamaliza bado, nina vikundi viwili ambavyo napaswa kukutana navyo, na baada ya hapo basi ndio tutakuwa tumehitimisha, lakini tumehitimisha angalau kiroho tukiwa na maadhimisho haya ya ibada ya misa takatifu, na kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nisingelipenda kusema mengi, nafikiri yale niliyokuwa nayo nimewashirikisha huko nilikopita, na kwa namna ya pekee jana tulipokutana hapa na wawakilishi viongozi wachungaji, baba paroko pamoja na msaidizi wake, pamoja na wengine viongozi kutoka katika kamati hizo mbalimbali, ngazi ya parokia, chini huko kwenye ngazi ya vigango, tulikuwepo alafu na hao wawakilishi wa vyama vya kitume pamoja na vikundi mbalimbali. Tulizungumza ni mambo matano niliyoongea hapa ambayo kwa kifupi tunasema niyarudie sasa kwa faida ya wengi. Kwanza ilikuwa ni shukrani zangu kwa yote ambayo mmeyafanya na mnaendelea kuyafanya yanayofanya parokia yetu ikue. Kwa hilo mimi naomba nyote mjishangilie na tujishangilie kwa yote mnayofanya. Nafikiri mmeyasikia ni yale yaliyofanyika mwaka jana kwenye mwaka wa Jubilei, na nawashukuru sana kwa taarifa hiyo nzuri kabisa ambayo haikuzungumza tu kuhusu yale ya mafanikio, bali mmeweza kuongea vile vile kuhusu yale yaliyo ni changamoto tuseme, alafu na mtakayoyafanya ili kuweza kuondokana na changamoto hizo. Hilo ni zuri sana kabisa kwamba tunayaona mambo tunafanikiwa, lakini kwa yote changamoto hazikosi, lakini bado tuna matumaini hayo. Ndio wito huu wa Jubilei kuu, wito wa mwaka huu mtakatifu, kuwa na matumaini na tutaona namna gani tunakwenda kule mbele. La pili ni hilo ambalo lilikuwa ni kuhusu uwajibikaji wetu sisi kama waamini wote kwa ujumla, vikundi vyote, na kwa namna pekee nilikuwa naongea kwa vile vikundi vya viongozi wa lei, nikawaeleza kabisa kwamba kila mmoja katika ubatizo wetu, kama nilivyozungumza hata leo nitarudia kidogo kwenye mahubiri yangu, ni hilo la uwajibikaji wa wote, na kweli tujitume, tujitoe, na kwa kujitoa hata hiyo michango ambayo huwa tunasema kweli kwamba inakuwa mingi, lakini tukajitoa, mtu anatoa kadiri ya anachokuwa nacho, kwa vyote akiwa na upendo huo na akiwa anajua kabisa kwamba mimi siwezi nikajikamua kama sina chochote, basi atatoa kile alicho nacho, kumbe hataweza kulalamika. Na kwa vyote tutatembea pamoja kusaidiana, tukaona namna gani tunaweza kuyafanya haya ambayo ni muhimu. Jingine ambalo niliongelea ni la kushirikiana, tumelirudia, sitaki kurudia tena, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na la nne ilikuwa ni hilo la kujitegemea. Tujitegemee kama kanisa, na kanisa litajengwa na sisi. Wengine wanaweza kutusaidia, kuna watu wa mapenzi mema, lakini wa kwanza kabisa msingi ni sisi wenyewe. Tukijidanganya tukafikiri kwamba kuna mmoja kutoka huko juu, hata Mungu mwenyewe anasema wewe, sisi tunasali kama waamini, Mungu nisaidie, lakini na wewe umeweka hicho ambacho amekupatia, ambacho ukifanya pamoja naye basi ndo utaweza kufanikiwa na kweli kupata hicho ambacho na Mungu angelitamani ukipate. Kumbe yeye anatoa, ndio baraka zipo, lakini tusiposhirikiana baraka za Mwenyezi Mungu hakuna lolote ambalo litaendelea. Sitakaa tu hapo nasubiri nipate, hapana, itabidi nifanye kitu. Na cha mwisho kabisa ni hicho cha neema. Tuyafanye yote, lakini tusisahau kwamba sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji neema yake, tunahitaji sauti yake ituongoze vizuri ili tuweze kufanikiwa katika yote tunayofanya. Yalikuwa ni mambo matano tu hayo ambayo ningependa niyarudie leo tunapohitimisha hii ziara yetu, Muomba Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini kuwashukuru tena kwa ukarimu wenu, kwa upendo mlioonyesha kwangu na baadaye hata kwa hivyo vitu, misaada hiyo mnaitoa katika parokia hii na mnaitoa katika kukuza jimbo letu kwa zawadi mbalimbali mnazozitoa pamoja na kutegemeza kwa sala zenu na kwa vitu ambavyo huwa mnavitoa kama michango ya kuleta hayo maendeleo ya mwili na maendeleo ya kiroho. Mwenyezi Mungu awabariki na awe nasi na tutembee pamoja, tulijenge kanisa letu. Asanteni sana.